Access FM Power Club Show is on air mpaka baadaye baadaye muda wa saa 11 kamili za jioni. Kama tulivyokuambia kwamba tukirudi tutakuwa tuna story kidogo na ndugu zetu kutoka kamati ya maandalizi ya Nane Nane mwaka 2023 ambapo kimataifa inafanyika jijini Mbeya, si ndio Febie?
Of course, na ni kwa mara ya kwanza, na ndio maana tukaona sisi kama Access FM tukae kipaumbele kabisa katika swala zima la kuannounce ama kutoa matangazo yanayohusiana na swala zima la maonesho ya Nane Nane kimataifa.
Oh yeah.
Kwa mwaka huu ndo ameanza rasmi kuwa kimataifa, na ndio maana tukaona tunahitaji sana kamati ya maandalizi ya Nane Nane kwa mwaka 2023, na uzuri ni kwamba ndugu zetu wameitikia wito, tuko nao hapa na tutauliza maswali mawili matatu.
Yes.
Na wewe kama una la kwako utatuandikia kupitia 0739 109 109. Tunaye ndugu yetu anaitwa Nehemia James, ni katibu tawala msaidizi Katavi, si ndivyo kiongozi?
Ni sahihi kabisa.
Okay, tuko naye hapa. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanahusika kwenye ile kamati ya maandalizi ya Nane Nane. Labda yeye akijitambulisha vizuri zaidi tutamfahamu, na mwisho wa siku tutaanzia hapo hapo maandalizi ya Nane Nane mpaka sasa hivi amefikia wapi na nini ambacho kinaendelea.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Nehemia James, ni katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji mkoa wa Katavi, lakini nipo hapa Mbeya kwa ajili ya kuungana na wenzangu kwenye kamati ya maandalizi ya Nane Nane ambayo tumeendelea nayo tangu tulivyoanza mwezi wa tatu mpaka tuliofika hapa sasa mwezi wa saba mwaka 2023.
Okay.
Katika maandalizi ya Nane Nane ambayo sasa katika mwaka huu ni maonesho ya kimataifa ambayo yanafanyika katika viwanja vya John Mwakangale ambayo pia yanaenda kwa kauli mbiu isemayo vijana na wanawake ni msingi imara na mfumo endelevu wa chakula.
Okay.
Kwa hiyo kauli mbiu hii inatusukuma, lakini zaidi zaidi inawasukuma vijana pamoja na wanawake katika kushiriki kwenye masuala ya uzalishaji, kwa sababu wao ndio nguvu kazi inayotegemewa na uchumi wa nchi yetu.
Okay.
Lakini kama nilivyosema kwamba tumeanza maandalizi toka mwezi wa tatu hadi sasa hivi tayari vibanda maeneo ya viwanja vimeshatengwa na waoneshaji tayari wameshaanza kuweka mabanda, na hadi kufika tarehe ya leo zaidi ya waoneshaji 400 wameshajisajili, kwa tunatarajia kuwa nao.
Okay.
Lakini katika maonesho haya ambayo yanatarajia kuzinduliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2023 na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango,
Okay.
tunatarajia kwamba yatakuwa ni maonyesho ya kipekee ukilinganisha maonyesho mengine yaliyopita huko nyuma, kwa sababu ni maonyesho ya kimataifa. Kwa hiyo tumefanya maandalizi, mialiko mbalimbali imeenda kwa taasisi mbalimbali za umma, taasisi binafsi, wadau mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Kuna nchi ambazo pia zimethibitisha kushiriki, lakini mikoa yote pia tumetoa mialiko na wadau wake ndani ya mikoa hiyo nao wamethibitisha kushiriki kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Okay.
Yeah.
Natamani kujua tofauti kwenye maandalizi hasa inapokuwa imekuja swala la kimataifa. Namna ambavyo inaendeshwa kwenye kitaifa na kimataifa ni tofauti. Kwa mfano mwaka jana ilikuwa kitaifa, si ndio?
Ndio.
Mwaka huu kimataifa. Nini ambacho kinaongezeka na tofauti ikoje kwa miaka mingine ambayo ilikuwa ni kitaifa?
Kwa kuwa ni kimataifa na sisi kama nchi tunataka tuonyeshe teknolojia tulizonazo ndani ya nchi yetu.
Okay.
Yeah.
Lakini hivyo hivyo pia tukiwa tayari pia kujifunza na teknolojia zingine ambazo zinatoka nje ya nchi. Unajua ukitaka kujenga uchumi imara ni lazima pia uweze kujifunza kwa wenzako. Kwa hiyo tunataka tuonyeshe teknolojia tulizonazo ndani ya nchi yetu zilizopo katika sekta ya kilimo.
Kabisa. Okay.
Naposema sekta ya kilimo namaanisha kilimo kwa maana ya mazao, kilimo kwa maana ya mifugo na kilimo kwa maana ya uvuvi.
Okay.
Lakini sambamba na hilo pia katika masuala mazima ya ushirika ambako wakulima wapo huko, na zaidi ni kwenye masuala ya uongezaji wa thamani wa hayo mazao ambayo yapo kwenye sekta ya kilimo.
Kwenye sekta ya kilimo. Kuna mdau sasa hivi anasikiliza, atatamani kujua bado ugawaji wa maeneo unaendelea, na kama unaendelea zipi taratibu ambazo wanatakiwa zipate, maana kuna wengine ndio wanasikiliza kwa mara ya kwanza.
Utaratibu bado unaendelea na taratibu zilizopo zipo mbili.
Okay.
Kwanza unajaza fomu Ambayo una hatua ya kwanza ni kwenda pale mapokezi ofisi ya mkuu wa mkoa. Hiyo fomu inapatikana, unajaza hiyo fomu, unalipia.
Okay.
Lakini utaratibu mwingine ni kwenda kwenye website ya mkoa wa Mbeya, ofisi ya mkoa wa Mbeya ambayo ni www.mbeya.go.tz. Mle pia kuna fomu ambayo unaijaza na unaiwasilisha ofisini pale kwa mkuu wa mkoa.
Oko. Okay.
Kwa hiyo unasajiliwa tayari.
Okay, sawa.
Lakini kwa sababu mle pia kuna ada za ushiriki, ili kuthibitisha wakati unaenda sasa kwa wale wahusika ili wakupe kiwanja, unatakiwa kuonyesha ile risiti uliyolipia benki.
Ndio. Mm. Ah, okay.
Ah, okay, sawa.
Ndio, ndio.
Okay, sawa. Maonesho haya saizi yamekuwa ni makubwa kama ambavyo unaongea kwamba yatakuwa ni maonesho ya kimataifa. Means kwamba tunapokea wageni wengi sana kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Natamani kujua kwenye upande wa miundombinu lakini pia ulinzi na usalama kwa wageni na wenyeji pia umekaaje? Miaka mingine unakuta inaweza kafika muda wa saa 4 saa 5 daladala upati kwenye swala la miundombinu, hasa kwenye kusafirisha wageni na wenyeji. Lakini security moja kati ya issue ya msingi sana. Sijui kwenye hili mmejipangaje kama kamati?
Nashukuru sana. Kamati yetu hii inaongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa
Okay.
wa Mbeya ambaye ndio mwenyekiti wa kamati hii,
Mbeya.
Yes.
akiwawakilisha wakuu wa mikoa wa hizi nyanda za juu, wa mikoa hii ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo masuala ya ulinzi na usalama ambao ndo kazi ya jukumu lake la kwanza kama mkuu wa mkoa, yayo yameimarika zaidi kwa sababu ana kamati yake ya ulinzi na usalama ndani ya mkoa huu.
Yes. Mm.
Kwa hiyo hayo wala sio masuala ya kuhofia.
Kofia.
Lakini masuala ya miundombinu ni swala pana. Kwanza kuna miundombinu ndani ya uwanja. Kwa kuwa tumesema ni maonyesho ya kimataifa, kuna kamati ambayo inashughulika na masuala ya miundombinu, barabara, lakini pia na mawasiliano.
Oh, yeah.
Kwa hiyo tunataka pale ambapo shughuli za maonyesho zinaendelea ndani ya uwanja, barabara ziwe zinapitika kirahisi.
Okay.
Kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kupaki magari, magari ya VIP na magari ya kawaida, ili kupunguza msongamano ndani ya uwanja.
Okay.
Lakini pia kuna miundombinu mingine ya mawasiliano, kwa maana mitandao ya simu pia nao tunaendelea kuimarishwa, na sasa hivi mkonga pale unaendelea utawekwa kwa ajili ya mawasiliano yawe rahisi, kwa sababu tunaposema kuimarisha teknolojia ndani ya uwanja pia kutakuwa na biashara ambazo zinahusu mifumo ya mawasiliano.
Kabisa ni sahihi.
Sasa hatutaki kulete nani changamoto za kukwama. Lakini nje ya uwanja pia kuna miundombinu ya barabara ambayo pia mmeona jinsi ambavyo mkoa wa Mbeya wenyewe ulivyojizatiti. Kuna miundombinu imara.
Okay.
Serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imejitahidi sana katika sekta hii. Sambamba na hilo pia kuna masuala kwenye sekta ya miundombinu, kuna masuala ya hoteli. Na kama unajua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliamua kukaa na wamiliki wa mahoteli wote na kuandaa ili waweze kujiandaa sasa kuwapokea wageni hao wa ndani ya nchi na nje ya nchi, kuimarisha usafi, kuimarisha ulinzi kwenye mahoteli yao, lakini zaidi ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na customer care, huduma kwa wateja,
Mm.
Yes.
Yes.
huduma nzuri kwa wateja, ili sasa na sisi tuweze tutumie hiyo nafasi kujitangaza kama nchi.
Na akasema bei zisipande.
Okay.
Na akasema bei zisipande kiholela.
Okay.
Ndio.
Asante. Na umeongozana na mwakilishi wa wadhamini wakuu kabisa wa maonyesho haya ya Nane Nane. Karibu jitambulishe na utuambie ni kwa sababu gani mmeamua kudhamini maonyesho haya ya kimataifa na ni wakina nani?
Asante sana ndugu mtangazaji, ninaitwa Samson Basil Mahimbi. Mimi ni meneja wa benki ya Azania Mbeya. Kuna sababu nyingi tu zilizotupelekea tuweze kuwa wadhamini wakuu wa haya maonyesho ya Nane Nane ambayo kitaifa yanafanyikia katika mkoa wa Mbeya. Lakini moja kati ya hizo sababu ni pamoja na kuweza kuunga mkono juhudi na jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuweza kumuinua mkulima kiuchumi. Lakini pia ni vizuri wasikilizaji wakafahamu ya kwamba Sio tu mara yetu ya kwanza kuweza kuwa wadhamini katika maonyesho haya. Ni kweli saizi tumekuwa wadhamini wakuu, lakini pia hata mwaka jana tulikuwa ni moja kati ya wadhamini wakuu wa maonyesho ya Nane Nane.
Hongereni sana.
Asante sana.
Okay, sawa. Kwa mtu ambaye anasikiliza saizi na anatamani kufungua account, kufanya kazi na benki ya Azania, ni taratibu zikoje za kufungua account, lakini pia huduma zenu za kifedha zimekaaje, ofa zenu, kuna bonus zinatoka, pia kuna riba nafuu?
Asante sana. Kufungua akaunti ni rahisi kabisa. Kinachotakiwa tu uweze kuwa na kitambulisho. Kitambulisho chochote kile kinachokubalika, kinaweza ikawa ni cha NIDA, cha taifa, inaweza ikawa ni leseni ya driving ya dereva, lakini pia kinaweza ikawa ni kitambulisho cha kura. Hata pia kama una namba za NIDA pia moja kwa moja unaweza ukafunguliwa akaunti. Tuna akaunti za aina mbalimbali, aina tofauti tofauti. Akaunti nyingine kufungua ni bure kabisa.
Na okay.
Lakini kwa upande wa riba kwenye mikopo, Benki ya Azania ni moja kati ya benki ambayo ina riba ndogo kabisa. Kwa mfano, hivi karibuni tumezindua mikopo ya wanawake inaitwa Hodari Loan Products, mikopo ya wanawake mahususi kabisa kwa ajili ya wanawake wafanya biashara. Na hiyo hapo mikopo tunaitoa kwa riba ya 1% tu kwa mwezi, yaani 12% kwa mwaka, kwa mwaka mzima.
Kwa mwaka mzima.
Kwa hiyo ni riba ndogo sana ukiangalia sokoni.
I see.
Huwezi ukaona benki yoyote ile inatoa mkopo wa biashara kwa riba ya 12%. Kwa hiyo ni Azania benki peke yake. Nadhani unaweza ukatembelea kwenye benki nyingi ukaweza kuthibitisha haya ambayo ninayoyasema. Lakini pia tuna mikopo mbalimbali ya kilimo. Hii mikopo ya kilimo tunaitoa kwa wakulima wadogo wadogo, wakulima wa kati hadi mkulima mkubwa kabisa. Lakini pia kwa upande wa wafanyabiashara tuna mikopo pia ya biashara. Lakini pia tuna mikopo kwa ajili ya viwanda. Tuna mikopo maalum kwa ajili ya viwanda. Benki ya Azania imeingia mkataba maalum na mfuko wa NSSF, VETA, SIDO pamoja na National Economic Empowerment Council. Sasa katika hizi hapa taasisi, mkataba ambao Benki ya Azania tumeingia, Benki ya Azania tunatoa mikopo kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo yote yule mwenye kiwanda kidogo, cha kati, hata kiwanda kikubwa ana uwezo wa kuweza kupata hapa mkopo maalum kabisa kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo tuna bidhaa nyingi. Kwa kifupi tu, hizo ni bidhaa ambazo tunazozitoa.
Okay, sawa msikilizaji, kama ndo kwanza saizi unawasha redio yako, tupo na mwakilishi ama mjumbe kutoka kamati ya maonyesho ya Nane Nane mwaka 2023, Mr. Nehemia James. Tuko pia na Simon Mahimbi, yeye ni meneja kutoka Azania Bank. Unasikiliza 101.9 Access FM Radio live kutoka Mbeya, Tanzania.
Naitwa Mr. Samson.
Okay, sawa, Samson, yes.
Yeah, of course zimesalia siku kama 6 hivi ama 5 kama nitakuwa sijakosea kuelekea kwenye hayo maonyesho. Mkiwa kama wadhamini wakuu ambao miaka mingine ya nyuma mlikuwa mnashiriki kwa namna moja ama nyingine kama kudhamini na mambo kama hayo, sasa hivi yamekuwa maonyesho makubwa ya kimataifa.
Ndio.
Kuna kitu gani cha tofauti ambacho tutakiona kutokea kwenu pale uwanjani John Mwakangale Nane Nane?
Vipo vingi vya tofauti kama nilivyoeleza, kuna bidhaa nyingine ambazo tumezizindua ambazo tunazitoa kwa bei ndogo kabisa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana kwenye upande wa kilimo, kuna mambo mengi kabisa mazuri yapo Benki ya Azania tunayatoa.
Okay.
Tunawawezesha wakulima kupata pembejeo za kilimo, lakini pia wale ambao wanahitaji vifaa vya kilimo kama vile trekta, power tiller, mashine kwa ajili ya kuvunia, pia tuna mikopo maalum kwa ajili ya hiyo. Wapo ambao wako kwenye vyama vya ushirika wanahitaji kuweza kujenga maghala kwa ajili ya kuweza kuhifadhia mazao yao, tuna mikopo maalum kwa ajili ya hiyo. Pia kama nilivyoeleza hivi karibuni tumezindua mikopo maalum kabisa ya wanawake kwa riba ndogo kabisa, 12% kwa mwaka. Tuna hiyo hapo mikopo. Lakini pia kwa wale wanaonenepesha mifugo, wananenepesha ng'ombe, mbuzi ama kondoo, tuna mikopo maalum inaitwa mifugo mali, tunaitoa kwa riba 9% tu kwa mwaka.
Okay.
Kwa hiyo yote haya mimi nawashauri tu wasikilizaji waweze kutembelea banda la maonyesho ili waweze kuona vitu vya pekee na vitu vya tofauti kabisa vinavyotolewa na Benki ya Azania.
Okay, sawa.
Asante.
Mr. Nehemia, umesema kwamba kwenye ufunguzi tutakuwepo na makamu wa rais.
Ndio.
Natamani kujua list ya viongozi ambao wengine watakuwepo kwenye maonyesho haya kadri siku zitavyokuwa zinazidi kwenda, kama kuna waziri mkuu atakuja, mheshimiwa rais pia kama atakuja, na tarehe ni zipi. Lakini pia swali la pili ambalo natamani kujua, unajua maonyesho ya Nane Nane ni mtoko. Sio kila mtu anaenda pale kwa kununua. Kuna mwingine tu anataka atoke aone, ajifunze, apate vitu vingi. Miaka mingine watu walikuwa wakienda na watoto, wanakosa sehemu za watoto kwenda kucheza michezo ya watoto. Kwa hiyo maswali mawili hapo, nijue viongozi ambao wanakuja wengine ukitoa makamu wa rais, lakini pia nafasi ya wazazi Kwenda kuenjoy na watoto kama mtoko.
Kama rais. Asante sana ndugu mtangazaji, kama nilivyosema awali, tarehe 1 mwezi wa 8 itakuwa ndo siku ya ufunguzi rasmi wa maonyesho ya Nane Nane ya kimataifa ambayo yatafunguliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini sambamba na hilo pia tutakuwa na viongozi wengine wa kitaifa katika maonyesho haya kuanzia tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7 mpaka siku ya kilele. Lakini kikubwa tu niseme tarehe 1 hiyo atakuwepo Makamu wa Rais, tarehe 3 atakuwepo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Tarehe 4 atakuwa ni kipenzi chetu cha jiji la Mbeya, Mheshimiwa Spika wa Bunge Dr.
Okay.
Tulia Ackson, mbunge wa jiji hili, ambaye pia atakuwa ni mgeni rasmi wa siku hiyo ya tarehe 4.
Okay.
Sambamba na hiyo, kama nilivyosema, pia kutakuwa na ratiba za mawaziri katika siku mbalimbali, tarehe mbalimbali ambazo tumeziandaa. Lakini kikubwa zaidi ni hiyo siku ya kilele ambayo tunatarajia kuwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Ambaye atafika tarehe 8 mwezi wa 8.
ambaye atakuwepo tarehe 8 mwezi wa 8. Sasa kufika tutatoa pia taarifa atafika lini ndani ya mkoa huu.
Okay.
Lakini siku ya kilele yeye ndo atakuwa mgeni rasmi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tume capitalize ya maandalizi yake kwa kuzingatia pia viongozi wenyewe ambao watashiriki kwenye hizi tarehe.
Okay.
Okay, sawa.
Ndio.
Basi sawa, tunaingia break afu tukirudi tutamaliza.
Na kuna wadau wengine wameuliza hapa kwamba tayari tumeshajua viingilio vya hawa watu watakaokuwa kuja kuingia pale ni bei gani
Kwa maana viingilio vya mtu anapopita getini au
kwenye yale maonyesho ya Nane Nane anapopita getini.
Ambaye yeye sio mfanyabiashara, ni raia wa kawaida.
Raia tu wa kawaida anayepita getini pale.
si raia wa kawaida kabisa. Mtoto au maana nao ni tofauti.
Wote nafikiri tungetaja vyote kwa mtu mzima na kwa mtoto ili iwe rahisi.
Sawa. Viingilio vipo, kuna viingilio vya aina mbalimbali. Kuna viingilio na ushuru, lakini viingilio
Sogelea mic kidogo mkuu. Yes, hapo sawa.
hapa sawa.
Yes.
Wakubwa getini pale kiingilio ni 1000, watoto getini ni 500.
Okay. Okay.
Kwa wakubwa 1000 alafu
Magari 1000, watoto 500.
Watoto 500.
okay.
Okay. Magari
Magari makubwa pale getini 2000, magari madogo magari ya mizigo ni 3000, lakini kuna pikipiki na bajaji 1000. Na kuna utaratibu pia ambao tunaruhusu wa kulipia kwa msimu.
Okay.
Unaweza kalipia kwa msimu, yani kwa kibali kwa yes, tarehe 1 mpaka tarehe 8.
kwamba unapata kibali maalum tarehe 1 mpaka tarehe 8. Okay.
Kuna utaratibu upo.
Ambacho chenye ndo kikoje?
Viingilio vya magari binafsi kwa msimu ni 1500 na ni 15,000.
Okay.
Viingilio vya magari ya mizigo kwa msimu ni 30,000. Na vile vile magari makubwa ya makampuni kwa msimu ni 40,000. Lakini pia kuna ushuru na biashara ndogo ndogo za mitumba na vyombo kwa msimu ni 20,000. Kuna ushuru wa bahati nasibu kwa msimu ni 80,000. Kuna ushuru wa biashara ndogo ndogo za mikokoteni kwa msimu ni 20,000. Kuna ushuru wa chakula, nyama choma na vinywaji kwa msimu ni 80,000. Na ushuru wa matangazo promotion ndani ya uwanja asiyelipia kiwanja cha muda kwa siku ni 60,000.
Huyo ambaye hajalipia
Kwa siku.
Yani kama hajalipia.
kiwanja
Okay.
Kwa hiyo
means kwamba ni yule mtu ambaye anaingia yeye hana sehemu maalum, anazunguka mule uwanjani.
ndio anazungumza
Kwa siku ndo shilingi 60,000.
kwa siku ndio.
Okay.
Okay, sawa. Lakini pia natamani kujua, unajua tayari maonesho ni makubwa yana kimataifa yanafanyika.
Ndio.
Mara nyingi hizi ni fursa zinatokea, lakini mnufaika wa kwanza lazima awe ni mtu wa eneo husika.
Ndio.
Nini cha kuambia wakazi wa Mbeya, wakazi wa nyanda za juu kusini, ambao wao ndo wanufaika wa kwanza kabisa kwenye maonesho haya? Nini cha kufanya ili waweze kuwa sehemu ya wanufaika kwa asilimia kubwa?
Kwanza cha kufanya, cha kwanza tu kwanza, kabla hata hana kitu chochote, ni kwamba asipange kukosa haya
Yes.
Okay.
maonyesho.
Okay.
Yaani hata kama hajaandaa kitu chochote, ahakikishe kwamba anafika ndani ya vile viwanja ili aweze kujifunza.
Haya ambayo alikuwa anasema meneja wa Azania ni nafasi kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, lakini pia wananchi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ili waweze kujifunza.
Okay.
Na hata sisi tumeamua kuleta mfumo mwingine ambao unaitwa Kilimo Clinic, ambao sasa unasaidia pia kutoa taarifa mbalimbali zinazohusu sekta ya kilimo.
Okay.
Ameongelea kuhusu mifugo, lakini kuna masuala ya uvuvi na mazao. Kwa hivyo vitu ni hata yeye mwenyewe asipojiandaa na kitu kingine chote, anaweza kaja kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali ndani ya uwanja. Lakini kikubwa pia kwa hawa wananchi ambao sasa wanaweza kaandaa vitu vyao na kwenda kuonyesha, ni fursa kubwa sana ya kibiashara katika maonyesho haya. Kwa hiyo ni muhimu sana waweze kufika, waandae biashara zao walizonazo, wazipeleke pale uwanjani wakazionyeshe.
Okay.
Ile pia ni sehemu, sio tu kwamba ni maonyesho, lakini pia ni sehemu ya biashara. Na tunahamasisha na tupo kwenye unaona serikali ipo kwenye mikakati ya kuhamasisha kwamba kilimo ni biashara.
Okay, sawa. Okay.
Hakika. Na tukisema kimataifa, ina maana kuna uhuru wa mataifa mengine pia kuja kuletea maonyesho ya kilimo chao na bidhaa zao pale kwenye maonyesho.
Ndio.
Okay.
Na ndio maana tunasema yani kwamba ni maonyesho ya kimataifa, yani kwamba mataifa mengine pia yanakuja kuonyesha teknolojia zao
Okay.
Kwenye upande wa kilimo.
kwenye upande wa sekta za kilimo katika maonyesho haya.
Okay, sawa.
Kwa hiyo sasa itakuwa ni rahisi wakulima wetu kuweza kufanya kujifunza, wananchi wetu kuweza kujifunza.
Okay.
Na hiyo itatusaidia pia kwenye kutransfer, kuhamisha teknolojia zile ambazo labda sisi hatuna, wanaweza kuhamisha.
Okay, sawa. Mara nyingi sana viongozi wakija huwa wanatembelea kwenye yale mabanda ambayo watu wana showcase zile product zao ambazo wanazifanya.
Ndio.
Taratibu zitakuwaje? Let's say leo amekuja Mheshimiwa Speaker, yaani mabanda ambayo atakuwa anatembelewa yapo kwenye line tayari kwamba atapita banda hili na banda hili, ama kuna utaratibu maalum ambao utatolewa kila mtu kwenye banda lake aweze kufikiwa na kiongozi wa serikali ama mtu yote ambaye amefika kwenye viwanja vya John Mwakangale?
Kuna utaratibu ambao tunauandaa.
Okay.
Kuna utaratibu wa kila siku.
Okay.
Kila siku tunaangalia kwamba kila banda lililopo mle ndani litembelewe na kiongozi ili kuleta hamasa.
Hiyo nzuri. Yes, safi.
Kwa hiyo tunakuwa na ratiba ya kila siku, na ndio maana tunaweka ugeni rasmi wa kila siku
Okay.
Okay.
ili mabanda yote yale angalau yatembelewe na viongozi wote.
Basi tuombe hiyo ratiba ikishatoka tuipate ili
Okay, sawa.
Yeah.
tufanye publicity.
Sawa.
Oh yeah.
Lakini uzuri pia Access FM tutakuwa live kutokea John Mwakangale tarehe 1 mpaka tarehe 8 ku update zile activities zote ambazo zilikuwa zinafanyika pale uwanjani.
Karibuni sana.
Vitu vingi sana vya kuongea, muda sio rafiki, lakini mwisho natamani kujua kwa wananchi ambao wako Mbeya Tanzania na ambao wanakuja pia kutoka nje ya mikoa ya Mbeya na mikoa mingine ya kusini, kaskazini, ya kanda ya kati, pwani na sehemu zingine zote. Cha kwanza kwenye usafiri wa anga ambao tunaamini wafanyabiashara wengi unaona kama ndio usafiri rahisi kwenye kuutumia. Sijui kama mmeongea na watu wa shirika la ndege ama watu wowote kuweka sawa. Lakini cha pili ni muda wa ufanyaji kazi na biashara mule ndani. Itakuwa ni 24 hours ama kuna limit time tumeiweka? Na kama muda limit upo, wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wao watabaki kwa ajili ya security kwenye bidhaa zao mule ndani, utaratibu pia umekaaje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza kwenye swala la ndege, usafiri wa anga, kuna usafiri wa majini pia upo, kuna ziwa Nyasa huko.
Yes. Yes.
Kwa hiyo watu wanaweza kutumia, kuna meli zipo, kuna usafiri wa barabarani na wa anga. Na kwa upande wa anga tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshawasiliana
Okay.
na mamlaka ili kuongeza miruko ya ndege katika kipindi hiki. Kwa hiyo wamelizia na pia kuongeza muda wa kuruka.
Okay.
Kwa hiyo hilo halina shaka, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya maandalizi ya Nane Nane kuhakikisha kwamba hakuna usumbufu tena wa usafiri.
Okay.
Ndio.
Na kwa wafanyabiashara time limit mule ndani ipo ama ni 24 hours?
Kuna time limit mle ndani. Kuingia ni kwa saa 1 asubuhi, kwa maana kuingia uwanjani wale ambao wanaenda kuona,
Uwanjani.
Okay.
lakini vitu vitakuwa tayari vimeshaanza kupangwa toka saa 12.
Okay.
Lakini vile vile pia kutoka uwanjani ni saa 1, saa 1 jioni.
Tunatarajia watu watoke pale. Hii
Ni kwa wale wanaokuja kuangalia tu ama hata ambao wana mabanda yao pale?
hata ambao wana mabanda yao.
Ah, okay.
Kwa sababu tunataka pia kuimarisha lengo, kuimarisha usalama.
All right.
Kwamba wale waonaji wanapisha kwanza, wanaanza kutoka. Na tumeshaandaa kabisa kanuni ambazo sasa zinasaidia sasa kuendesha yale maonesho.
Aha. Maonesho.
Okay, sawa. Mkurugenzi, tunashukuru sana Mr. Nehemia James.
Asante sana.
Lakini pia tumalize na ndugu yetu Bwana Samson Mahimbi, meneja kutoka Azania Bank. Natamani kujua vigezo ambavyo mnaangalia kutoa mikopo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kana biashara yake ndogo, anakaa nyumba ya kupanga, dhamana yake inakuwaje? Tunamsaidiaje pia in case kama hana vigezo lakini ana nia ya dhati kufanya biashara na anahitaji mkopo?
Asante sana ndugu mtazamaji. Kama nilivyoeleza hapo awali, tuna mikopo ya aina nyingi sana.
Okay.
Tunafahamu moja kati ya changamoto kubwa ambayo wajasiriamali wadogo wadogo wanayo ni kuweza kukosa dhamana. Sasa Benki ya Azania kwa kulitambua hilo imeamua kuweza kuja na mikopo midogo midogo kabisa ambayo inaitwa Jikwamue, ambayo kima cha juu kwa huyo mfanyabiashara mdogo mdogo ni milioni 5 kwa mfanyabiashara mmoja.
Okay. Okay.
Hii hapa mikopo tuna uwezo wa kutoa pasipokuwa na dhamana ya nyumba. Tuna uwezo wa kutoa pasipokuwa na dhamana ya nyumba.
Okay.
Lakini ikumbukwe kwamba sisi tunahudumia wateja wote, wateja wadogo, wateja wa kati hadi wateja wakubwa, ambaye peke yake anachukua zaidi ya bilioni 40. Pia tuna uwezo wa kuweza kumkopesha. Sasa na kwa hao hao wateja wadogo wadogo ambao wana changamoto ya dhamana, kwa wale ambao wanadili na kilimo ama wako kwenye mnyororo wa kilimo, anaweza akawa anasambaza pembejeo, anaweza akawa anaingia shambani analima, au anaweza akawa anauza mazao.
Okay.
Yeyote yule ambaye yuko kwenye mnyororo wa kilimo na pia anakuwa na changamoto ya dhamana, tuna wadau wakubwa wawili ambao wana support wale wenye changamoto za dhamana. Moja ni Benki ya Kilimo. Kwa yule ambaye ana changamoto ya dhamana, hii Benki ya Kilimo TADB inaweza ikatoa sehemu ya dhamana. Lakini mdau mwingine ni taasisi inaitwa PASS, yani Private Agricultural Sector Support. Kwa yule ambaye yuko na changamoto ya dhamana, pia hii taasisi ina uwezo wa kutoa sehemu ya dhamana.
Okay.